Katika kipindi hiki cha Kuelekea Yeriko, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamisi muda na wakati kama huu saa 4 kamili usiku, na marudio ni siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana. Mimi ni Obedi Kikao. Karibu sana mtazamaji. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Jonas, na leo hii tuko naye. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na Yeriko ya maisha yake. Yeriko ya maisha yake. Kwa niaba ya Daniel Mwakihaba, karibu na twende pamoja. Kumbuka unaweza ukatupa maoni yako kupitia mitandao ya kijamii ambapo tunatumia Upendo Media kupitia Instagram, Facebook, YouTube. Ingia kwa jina la Upendo Media. Unaweza ukatufollow pia kwenye Instagram kwa jina hilo au Upendo TV. Naam. Na kabla ya kusonga mbele zaidi, kwanza tupate mapumziko mafupi. Nitakaporejea nitakwenda kumtambulisha mtumishi ambaye niko. Hapo nimekujulisha ni mwendelezo wa kipindi kilichopita, ambayo hii ni sehemu ya pili. Niko na Sospeter Jonas. Sospeter, mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya.
Amina. Habari za tangu wiki iliyopita?
Mungu mwema, tunamtukuza Kristo.
Ndiyo.
Tunaendelea vizuri.
Amina. Familia ijambo kabisa.
Mungu ni mwema kabisa.
Amina.
Wapo na nguvu tele.
Wow.
Tunaendelea na Injili.
Amen. Pata nafasi ya kumsalimia mtazamaji.
Ya, majina yangu naitwa Pastor Jonas. Yesu ni Bwana. Tumerudi tena kwa mara nyingine siku ya pili. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Asante sana. Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimekujulisha ni mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas ambaye pia ni mtumishi na ni mhubiri wa neno la Mungu, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ambapo tuna mengi ya kuzungumza. Bila shaka wewe ambaye ulifuatilia wiki iliyopita, kuna mengi ambayo umejifunza kupitia mapito ambayo ameyapita, Yeriko ambayo ameipita. Kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza kupitia Yeriko hii, na lengo kubwa wewe ambaye unapita katika mapito hayo, hebu jaribu kuangalia mapito ya mtu mwingine afu jifunze. Jua Mungu anakusudi nawe katika pito hilo. Na Mungu anapokuletea Yeriko yako, anajua jinsi gani ambavyo unaweza kuhimili. Kwa sababu kuna Yeriko nyingine ukisikiliza mwingine unasema, Mungu angeletea Yeriko hii, sijui kama ningeweza kuhimili. Kumbe Mungu anakuletea kulingana na uwezo wako. Naam, karibu sana mtumishi wa Mungu. Nakumbuka maneno ya yule mama, hata wewe bila shaka.
Ya, yale maneno Bado wewe.
bado wewe. Bado wewe.
Kutoka kwa yule mama.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyorudi kutoka kwa yule mzee, mtu wa kwanza kukutana naye ni yule yule mama. Nikasema oho, vimeumana.
Yule mzee ambaye ulikuwa unafanya kazi kule ya kukata Kwenye miwa.
Kule kwenye miwa.
Ambapo kaka yako alikuja kukufuata baadaye akakurudisha nyumbani.
Akanifuata, wakanirudisha nyumbani. Tulipofika nyumbani sebleni pale ndio nikakutana na yule yule mama.
Yule mama.
Kwa sababu ni mtu wa pale pale jirani. Kwa hiyo kana kwamba nilipokelewa na jicho moja ambaye nilijua sasa hapa tena. Hapa tena nini kinatokea? Kwa hiyo pale tukaongea ndugu, marafiki na nini, wengine wananiuliza kwa nini ulitoka na nini. Kwa hiyo kila mmoja nilikuwa nampa maelezo yaliyosababisha nifanyeje nitoke. Lakini yule mama alipataga upenyo. Nilikuwa nje sasa na nawa miguu kwa sababu tulitembea kama kilomita 2-3 kutoka tushuke kwenye gari. Sasa akasema hebu nenda kanawe na nini. Nimeenda pale kunawa, yule mama akatoka nje. Akawa anaelekea kama kwake, ni kule ambapo nanawa. Akaniambia umerudi? Unakumbuka? Bado
wewe.
Yaani sasa kama alikuja kutonesha kidonda. Huyu mama dhambi ipi niliyomkosea?
Na hiyo ni baada ya ndugu zako kuondoka watano. Walikuwa wanne?
Walikuwa wanne.
Wanne kufariki dunia.
Walikuwa wameshaondoka wanne. Kwa hiyo katika sisi watoto 12 tukawa tupo kama tuliobaki 8.
8.
Kwa hiyo
na ulikuwa unafuata, unatakiwa ufuate wewe sasa.
Mimi ndio natakiwa nifuate sasa.
Ndio unaambiwa bado wewe.
Bado wewe. Sasa sielewi nia yake kwamba mimi ndio nafuata. Ujue yani ile kauli ilikuwa na ukakasi kiasi kwamba huwezi kuitathmini, lakini kwa sababu ya mapito unayepitia unahesabu bado mimi wenzangu wamekufa, maana yake na mimi natakiwa nife.
Ufe.
Ya, ndio tafsiri ya ile bado
wewe.
So nikakaa pale siku kama chache tu hivi, nikaanza kuumwa kama tumbo, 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 tumbo. Wakanipeleka hospitali ya wilaya Mpwapwa, X-ray. Nakumbuka miaka ile ultrasound ilikuwa chache sana. Wakasema kwamba haoni tatizo lolote, lakini kila kitu nitakachoingiza cha moto tumboni wacha. Kwa hiyo nikawa na adhabu mimi, chakula changu inabidi kipikwe asubuhi, alafu kipoe kabisa, nije nile sijui, yani kikiwa hata na vuguvugu ni hatari. Sasa sielewi bwana, uchawi sijui unachochewa sijui namna gani, hata sielewi. Kwa hiyo nikawa nakula kile chakula kimepoa kabisa kabisa kabisa, ni mzima. Wakaja wakachochea na huko. Unajua Biblia inasema moto hukoma kwa kukosa mchongezi, yani mchocheaji. Ili moto uzime, mchocheaji kuni asiwepo, au aende akatoe zile kuni. Kwa hiyo kulikuwa na mchocheaji wa huo ugonjwa.
Ndio.
Ghafla nakula kile chakula tena ambacho kimepoa, tumbo likaanza kuuma. Turudi upande wa pili, labda tule cha moto ndio usipime. Kwa hiyo ndio ikawa hiyo hali kwa muda mrefu, lakini afya kila siku inadhoofika, inadhoofika, na kuwa mnyonge na nini. Ndio akanipeleka hospitali ya Mvumi Mission. Mvumi Mission.
Kipindi hicho ulikuwa hospitali gani sasa? Wakati ulikuwa vipimo tu vya kawaida?
Nilikuwa tu vipimo kwa sababu hawaoni ugonjwa. Unatakiwa urudi, huwezi ukaa hospitali bila ugonjwa.
Na kipindi kile kama ambavyo ulisema mwanzo, mambo ya kumjua Mungu, nyinyi ilikuwa ni wale wa kuripoti tu kanisani.
Sisi tulikuwa kwenye dini. Tulikuwa kwenye dini.
Lakini ndio wale wa Jumapili.
Dini yetu yani Jumapili wapi? Yani labda Christmas na mwaka mpya.
Christmas na mwaka mpya.
Christmas na mwaka mpya lazima mwende kanisani. Yani ni lazima. Kwa hiyo ikawa hivyo, wakanipeleka hospitali ya Mvumi Mission. Nikaenda hospitali.
Kwa habari za waganga labda hivi zilikuwepo?
Mimi mama hakunilea kwenye hiyo imani.
Hakukulea kabisa,
hakunilea kwenye hiyo imani kabisa. Lakini baadaye tulienda kwa mganga wa kienyeji. Na nikatoka pale nyumbani tukaenda hospitali, ndio nikakaa mwaka mmoja. Ndio nikawa sasa ya Mvumi Mission.
Mvumi
Nimeshakondeana kabisa, mgongo huku umetoka kabisa kabisa, yani mgongo umetoka, yani upo hivi. Na nikikojoa mkojo unatoka kama maziwa. Na yale maziwa waligandisha kwa ajili ya vipimo, yakaganda kabisa, yakawa mtindi. Mtindi kabisa, mtindi kabisa. Sasa ingekuwa kwa akili ya injili hii nilionayo, ningeunywa. Yani ule mtindi. Ingekuwa kwa sasa ningekunywa kabisa. Kwa hiyo nikakaa kule hospitali kwa muda mrefu sana sana, mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo hospitali wakaja wakasema, bwana huyu kwa hapa hatuwezi tena, kama inawezekana mpelekeni Muhimbili kwa vipimo zaidi, kwa sababu walikuwa wameshaleta sample ya mkojo, sijui haja kubwa, damu na kila kitu, hakuna tatizo lolote linaloonekana. So ikaenda kwa hiyo hali kwa huo mwaka mmoja. Baadaye akatokea mama mmoja akasema, namkumbuka kabisa, alikuwa anaitwa Priska. Yule mama alikuwa nesi. Alikuwa nesi Pale Mvumi.
pale Mvumi. Lakini hujaipata habari zake kama yupo mpaka leo?
Niliendaga kufanya mkutano Makulu. Nilimkuta Mvumi Makulu. Nilimkuta, ila alisha staafu sasa hivi.
Na unamfahamu kwa jina moja?
Namfahamu kwa jina moja kwa Priska. Ni mama maarufu sana sana
maeneo pale Mvumi.
Yeye aliwapokea kama wamishionari fulani hivi, kwa hiyo yupo kwenye dini moja yani nzuri sana. Kwa hiyo ni mama wa kuaminika. Kwa hiyo yule mama ndio akanipeleka kanisani. Kwa hiyo madaktari wakawa wameruhusu kabisa, natoka tu pale kitandani nimebebwa. Yani kutoka umri wa mtu miaka 16 7 mpaka wanaanza kumbeba kama katoto kadogo cha miaka 3 4. Yani mimi nilikuwa nimekunjamana kabisa. Wakawa wananipeleka kwenye maombi. Kampeleka sana kwenye maombi, maombi, maombi. Wakaona kwenye maombi kama naweza kula, kwa sababu hapo nakula kwa kijiko, mdomo wenyewe umesha kama ziba hivi. Kwa hiyo hiyo hali ikaenda mpaka wakaniruhusu nirudi nyumbani, hamna tatizo. Otherwise nije Muhimbili.
Na kumbuka baba ameshafariki, hatuna mtu wa kutusimamia, kaka zangu ndio hivyo. Hakuna uweza. Na hapo tulikuwa tunagombania sana ng'ombe za mzee baina ya kaka zangu hao wakubwa wakubwa ambayo wamebaki na kaka zetu wengine wanagombania hapo mali.
Kwa maana watoto mama mkubwa mdogo
na mama mdogo wanagombania mali. Baadaye siku niliyorudi mimi nyumbani kutoka hospitali, kama inawezekana tujichange niende Muhimbili, akafa dadangu.
Ambaye alikuwa ndio unamtegemea, alikuwa karibu sana na wewe?
No, ni dadangu kwenye tumbo la mama, tulikuwa tumebaki nane.
Kwenye tumbo la mama.
Kwa hiyo akawa amefariki, alikuwa anaitwa Los. Akawa amefariki.
Watano huyo anafariki kati ya watoto 12.
Amefariki. Yaani siku niliyorudi mimi Ndio siku aliyoumwa kichwa ghafla.
saba sasa. Kichwa hicho hicho.
Kichwa tu ghafla. Yaani ndani ya dakika 20 kama na 5 hivi mtu akawa ameshafariki. Yaani hata zile jitihada za kusema kwamba tumpeleke hospitali zilikuwa hazipo. Akawa ameshafariki. He, mtu anakufeje namna hii? Mama alilia kilio ambacho siwezi. Pamoja na kukunjamana kote, ufahamu wangu ulikuwa vizuri mno. Yaani kuumwa kote, lakini ufahamu upo vizuri na najua kabisa dada amefariki. Ile hali tuliwalizika. Walizika yule dada yangu na mimi nikaendelea kuwepo pale. Sasa
Tutarudi. Naam, mtazamaji, ni Sospeter Jonas ambaye niko pamoja naye katika kipindi cha Kuelekea Yeriko. Natumaini tuko pamoja ukiendelea kufuatilia kwa karibu. Karibu sana kama ndio kwanza unawasha runinga yako. Hii ni Upendo TV. Tuende kwa mapumziko mafupi, nitarejea punde kuendelea na simulizi Yeriko. Kipindi ni Kuelekea Yeriko. Niko na mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas. Tunaendelea na mazungumzo haya. Naam, mtumishi wa Mungu, bila shaka baada sasa ya kupata, baada ya dada yako kufariki, ulipokeaje msiba huu?
Kwanza haikuwa rahisi tu kuamini. Unajua unaweza kupokea kitu ambacho kama ulitarajia, yule hakuumwa. Kwa hiyo kuamini, ile kuamini kwamba kweli amefariki haikuwa, sio kwangu tu, hata kwa familia. Kwa sababu misiba ile tulipata minne mfululizo karibu karibu. Kwa hiyo hapo umepita kama mwaka. Kwa hiyo tukawa tunaamini kabisa kwamba Mungu amesikia dua yetu na maombi yetu. Kwa hiyo Mungu ametutetea. Kwa hiyo kuja kuonekana msiba ghafla haikuwa rahisi. Na ndio siku niliyokuwa nimerudi hospitali. Kwa hiyo ile kwangu mimi iliniumiza sana. Na ukumbuke kwamba siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote. Yani mgongo umetoka huku, yani nimetuna kabisa mpaka zile pingili za mgongo zinaonekana. Kwa hiyo wajomba zangu mimi wakaja kuongea na mama kwenye ule msiba kwamba huyu sasa tukupokee aje huku. Kwa hiyo nikaenda wilaya ya Mpwapwa huko huko kijiji kimoja kinaitwa Lupeta. Kwa hiyo nikawa kule kwa babu yangu. My friend kule nikaanza kupigwa chale ambazo haijawahi kutokea. Kwa nikaanza kupelekwa kwa waganga, kufukizwa na nini, wanaamini kwamba ni uchawi na nini. Kwa hiyo hakuna uganga ambaye sijawahi kuuona.
Ukaanza kutembezwa kwa waganga mbalimbali sasa.
Yaani kila aina ya mganga anaitwa
wakiamini kwamba nguvu za ushirikina ndio zinazokushambulia.
Na ikawa hivyo. Mtoto wa mamangu mkubwa akasema huyu hapa tunaweza kumwombea. Kwa hiyo nikawa nakula dozi mbili. Nakula dozi ya maombi na nakula dozi za chale na kufukizwa. Sasa utaiteje? Ni dozi Dozi mbili za maombi na chale.
Dozi mbili.
Kwa hiyo wanakuja wana maombi, wanakuombea hapo, na wakitoka, kwa sababu wajomba zangu hawaamini hicho kitu. Unajua kama unauguza unatamani mtu apone. Hata mtu akikwambia kula hii ni nini, ni dawa, unaweza kula tu, kwa sababu kuumwa usikie tu kwa mtu, my friend. Kwa hiyo nikawa nimeumwa sana.
Nikala zile dozi za kutosha, huku kaka ananiombea, huku Chale yule mzee wangu yule wa Tubugwe kule akaja kusikia.
Yule ambaye ulikuwa unafanya kazi hapo kabla ya miwa.
Akaja sasa siku moja akaja aje mwaka na sasa amepata habari nimetoka hospitali, kwa hiyo arudi sasa kuja kuniona. Na hospitali alikujaga kama mara mbili yule mzee. Wakasema kwamba tumemhamisha, yupo kwa wajomba zake. Kwa hiyo akaja mpaka kule wakiwa na mama na ndugu zangu wengine, akaomba mimi niende kwake. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwake. Yule mama, Mungu amweke maisha marefu sana, mama yule mzee Mke wa yule mzee.
ambao ni mke wa yule mzee. Anaitwa mzee nani?
Yani mzee tuacha.
Alikulea kama mwanae.
Ni zaidi ya mtoto. Kwa sababu nikarudi wameniwekea godoro hapo, wao wamelala hapo kwa uangalizi. Usiku wanaomba, wanafanya nini, yani kwa uangalizi mkubwa. Ni zaidi ya mtoto wa kumzaa. Mimi nasema ni zaidi ya mtoto wa kumzaa.
Mapenzi ulikuwa unapewa ya.
Mpaka nilipokuja kuanza kama nanyooka, yani ni kama ndoto nanyooka. Yule mama asubuhi anachukua mafuta ya ng'ombe. Unafahamu mafuta ya ng'ombe? Ananichua mwili mzima mafuta yale ya ng'ombe. Kwa hiyo yule mama kaenda vile zaidi ya miezi 6. Anachemsha maji, ananiogesha, anafanya. Ni mama ambaye sio kabila langu moja. Sio ndugu wa mama wala baba, bali ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndugu alikuwa anakuja kuniangalia kwa yule mzee, wanaona kuwa ana gain na gain na gain na gain na nini. Kwa hiyo mpaka baada ya miezi kama 8-9 nikaanza kutembea. Nikaanza kutembea.
Kumbuka kipindi chote hicho ulikuwa huwezi hata kutembea, ni mtu wa kubebwa tu.
Brother, ninazo picha mimi zingine. Nilikuwa napigiwa picha zile za kamera ya Yashica, zile Yashica.
Yashica hizo.
Kwa hiyo ninazo, nikakuta yale mapicha ya makaratasi napigaga nazo kwenye simu kama ushuhuda, nitakuonyesha. Kwa hiyo yule baba alivyoona kuwa nimesha simama sasa, nikaanza kwenda kanisani, kwa sababu ni kama kilomita 1.5 kwenda kufika kanisani. Kwa hiyo kipindi kile ananipakia kwenye baiskeli naenda kanisani. Alikuwa na pikipiki yake Lajot na gari moja Suzuki. Kwa hiyo siku ambazo hatuendi na gari ananipakia kwenye baiskeli. Kwa hiyo nikaja nikaombewa mpaka nikawa sasa naweza kutembea hata miguu michache kwenda. Wale wajomba zangu wakapata taarifa kwamba nimesimama tena, wakaja kuniomba kwa yule mzee. Unajua damu nzito kuliko maji. Wakawa wameongea kwa huzuni pale kama watu wazuri fulani hivi. Yule mzee akamwambia sawa, mwanangu unasemaje? Akamwambia acha nikawasalimie. Nilikubali mimi. Kwa hiyo akasema sawa. Akanipa hela mzee, nakumbuka 17,000 kipindi hicho ni kubwa sana. Akaniambia hii utakuwa unajikimu na unafanya hii, hakikisha unakula milo mitatu safi, chai na kila kitu sawa sawa.
Kipindi hicho ni nyingi sana.
Ni nyingi sana. Ni kama 150,000 ya sasa na kitu. Basi nakumbuka hiyo ni mwaka 1995 niseme. 95 96 hapo mpaka 97. Basi nikawa nimerudi pale, na nilivyorudi tu mjomba wangu mkubwa akanipeleka kwa mganga wa kienyeji.
Baada ya kurudi.
Yaani siku niliyorudi kesho yake nikapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Yule mzee anaitwa Mzee Sungula mpaka leo. Nilimfanyia kituko ambacho hatakuja kusahau. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshapandikiziwa imani. Yaani pale nyumbani hatuli bila kuomba, hatulali bila kuomba. Tukiamka saa 8 usiku mzee anatuamsha kuomba, saa 11 alfajiri mzee anatuamsha kuomba. Kwa hiyo nilikuwa nimeshazoea zile kwata za kuomba.
Sasa mjomba akaniambia sawa, umeshapona na namna hii, sasa twende tukakuzindike sasa. Nilijaribu kukataa, nikaambiwa maneno magumu, ndugu zako wanakufa na nini, kwa hiyo twende. Na unakumbuka, akanidokezea, unakumbuka yule mama aliniambia bado wewe sasa unataka kufa? Kwa hiyo wakanikokota, wakachukua jogoo kubwa kweli kweli, tukaondoka mpaka kwa yule mzee Sungula. Kijiji kimoja kinaitwa Bumila hivi, wilaya Mpwapwa, kijiji Lupeta. Sasa tunaenda kijiji jirani kinaitwa Bumila. Kwa hiyo nikaenda pale. Nilivyoenda pale, mimi nikawa nategemea labda yule jogoo anachinjwa. Unaona? Mzee akaja kumkata yule jogoo, ndio amenipiga machale ya kutosha, alafu akamkata kucha kile kijogoo.
Yule jogoo.
Akamkata kucha. Alafu ile damu ya kwenye jogoo ndio nanyunyiziwa mimi. Alafu akamwacha jogoo. Nikauliza mzee, sasa huyo jogoo nini? Akasema
Ukanyunyizia kichwani.
Kichwani, sehemu zote za chale yani. Unaona? Akasema bwana, hapa tulikuwa tunatafuta damu. Jogoo muache tu aendelee kuchunga. Nikamwambia anarudi nyumbani? Akasema hapana, huyu ni wa hapa hapa tayari ameshafika. Nikamwambia okay sawa. Sasa kumbuka na nimesha gain kidogo, naweza kutembea. Nikamvizia yule mzee ameenda kufunga dawa ndani. Nikamnyemelea yule jogoo amenyanyua mguu namna hii, si maumivu ya kukatwa kidole. Nikaenda kumdaka yule jogoo, nikaondoka nayo. Mjomba na yule mganga wapo wapi? Wapo ndani. Mimi nikaondoka na jogoo wangu.
Wanatengeneza dawa.
Wanatengeneza. Mimi nikaondoka Nimeondoka na jogoo bwana.
Mgonjwa kakimbia na jogoo.
Ndicho
Akili yako ilikuwa inakutuma.
Kumbuka yule mzee ameshanipandikiza kumwamini Kristo.
Tayari.
Kwa hiyo nimeenda kwa amri ya wazazi na maneno ya vitisho na nini. Sasa sina sei, kumbuka. Na mimi natafuta kufuta lile neno kichwani kwangu, bado wewe.
Wewe.
Kwa hiyo nikaondoka na yule jogoo. Walikaa muda mrefu sana kule ndani. Wanakuja wanaangalia, sipo. Kuzunguka jogoo hayupo. Ndio akachukua baiskeli kuanza kunifuatilia. Sasa njiani nilikutana na mzee mmoja anaitwa Lemutia. Akaniambia, wewe kijana, kuku unauza? Nimekonda. Nikamwambia ndio. Shilingi ngapi? Nikamuuzaga yule kuku shilingi 700. Kwa hiyo hata wanatoka kule wananifuatilia na baiskeli, wanakuja hapa wanakuta mimi nipo tu, mimi natembea. Kuku nimeuza shilingi 700. Ile siku nilipigwa kuliko kitu kingine chochote.
Tena?
Ashe, mjomba alinipiga jamani. Yaani yule mzee alinipiga nusu ya kuniua. Akaniacha njiani, akaondoka na baiskeli yake, akasema hutaki kusaidiwa. Kwa hiyo nilivyofika, nilijitahidi sana kutembea. Nilivyofika kwake nikafukuzwa kwamba wewe hutaki kusaidiwa, kwa hiyo rudi kwenu. Kisa tu nimetoka na jogoo kwa mganga. Kwa hiyo nimefika kwake kama saa 11, nimefukuzwa nirudi kwetu. Ni kilomita karibuni 10 na ngapi sijui. Kumbuka siwezi kuendesha baiskeli, siwezi kufanya nini, nimekonda. Kwa hiyo ndio nikafukuzwa kama mbwa.
Kwa hiyo utembee kilomita hizo.
Yaani yule mbwa tena, mbwa unaweza kumwambia toka. Mimi nikafukuzwa, nikasukumwa kila kitu, toka. Mke wake anasema kwamba nimetoa kuku wangu ili ukaitibiwe, alafu unaondoka na kuku, alafu unauza. Mimi nilimwambia ukweli, jamani, nimeona mganga hawezi kunisaidia.
Hutaki kuwaficha, ukamwambia.
Sasa utadanganyaje? Nikamwambia mimi mganga nimeona hawezi kunisaidia. Na mimi nilijua labda kuku ile tutakula. Unaona? Sasa kuna uhusiano gani kati ya damu na nini? Nikamwambia mimi makafala hapana. Sasa namuita yule mzee baba, nikamwambia baba hakunifundisha hivyo. Baba yako alishakufa, sijui unakataa nini. Kwa hiyo nikaambiwa maneno magumu. Kwa hiyo nikafukuzwa. Kwa hiyo nilitoka pale kama saa 11 na dakika kuanza kutembea kurudi sasa kwa mama, kule kwa baba zangu.
Okay.
Nilifika kesho yake kama saa 4 hivi asubuhi.
Kwa mguu.
Kwa mguu.
Peke yako.
Peke yangu. Kwa hiyo usiku mzima nilikuwa natembea, lakini kutembea kwa maumivu. Namwambia baba uko wapi? Mbona ipo hivi? Kwa hiyo nikaenda kufika kule kwa mama, nikamwelezea mama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka ana maumivu ya msiba na nini.
Mama akaniambia tumwamini Mungu. Hilo neno huwa linaishi mpaka leo, tumwamini Mungu.
Tumwamini Mungu. Mtazamaji, bila shaka tuko pamoja ukiendelea kufuatilia Kuelekea Yeriko. Niko na mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas. Karibu sana, tuendelee kusikiliza. Tumwamini Mungu.
Mama angu hakuwahi kuingia darasani hata siku moja. Na alikuwa ni mshirika tu wa dini. Sielewi lile neno la tumwamini Mungu lilitoka wapi. Alafu lilikuja na spirit ya kimungu kabisa, yani nguvu ya Mungu yenyewe, kwamba tumwamini Mungu. Sasa huku kwa mzee nilikotokaga, yule mzee wangu kule, alinisomea neno moja kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28 na 29. Anasema utakusudia jambo nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaangazia njia zako, na hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Nimetoka kwenye kwa mjomba kwa mguu kuja huku na kutana na neno la mama, tumwamini Mungu. Yale maneno yalinipa nguvu kupita maelezo. Mimi Roho Mtakatifu nilijazua pale. Mama alivyoniambia kwamba tumwamini Mungu, kililipuka kitu raboko yanta. Nikaanza kuomba, haijawahi kutokea. Kutoka saa 4 ambaye nilifika pale, mama ananiambia tumwamini Mungu, nilipiga maombi mpaka saa 8. Nguvu, kila aliyekuwa ananishika kana kwamba sijakonda, namwambukiza nguvu, namwambukiza nguvu. Mama alikuwa anaomba mpaka makamasi yanatoka. Ananiambia hapa ndipo mwisho wa vifo vya watoto wangu, ndipo mwisho wa wewe kuumwa, nimemwamini Mungu. Mama aliomba. Ile siku niliomba. Wakati tunaomba yule mama akaja kusikia makelele ya kusema kwamba bado wewe. Yule mama alipiga mweleka pale mlangoni, haujawahi kutokea. Lugha ninayoongea mimi sijui ni lugha ya nini, sielewi, lakini naona naongea maneno ambaye hayaeleweki, hayana mkalimani, hayana tafsiri, hayana nini, lakini nina nguvu ambaye sio ya kawaida. Nina nguvu ambaye sio ya kawaida. Wakati nipo pale nikaambiwa kwamba soma kwenye Biblia kitabu cha Ayubu 14:7. Ndani hatuna Biblia, lakini neno limekaa. Kitabu cha Ayubu 14:7, neno limekaa, neno limekaa.
Ni Roho Mtakatifu tu alikwambia.
Yaani nasikia sauti kwamba soma Biblia, Ayubu 14:7. Soma Biblia.
Na huna Biblia?
Sina Biblia, lakini kuna mama mmoja anaitwa Monica, ni jirani yetu, ni katekista wa kanisa la Anglican. Sawa, nikaenda kwake nikamwambia mama, naomba Biblia. Kuna nini? Yaani wote wananiogopa hata kunisogelea, mifupa imegandamana na nyama. Akachukua, nikamwambia nionyeshe kitabu cha Ayubu sura ya 14:7. Ukisoma pale nikakutana na neno, sawa, lipo tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Aya taya bakuli abashe. Lipo tumaini. Nikaambia mama, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi siumwi. Ase kuna nguvu katika kukiri. Ipo nguvu isiyokuwa ya kawaida. Yule mama kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu akaniambia piga magoti. Mama aliomba. Mama Yule katekista aliomba, akatamka maneno magumu ambayo nikiyakumbukaga mpaka leo ndio uhai wa maisha yangu.
aliomba. Huyo katekista sasa.
Akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu, mpaka kutabika ipi lipo kusudi la wewe kuishi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Yule mama aliongea maneno magumu sana. Nikarudi pale nyumbani, yule mama ameshakimbia.
Alivyodondoka tu akawa amekimbia. Usiku shetani akatuhubiria.
Aliyekimbia ni yule aliyekuwa amekwambia bado wewe.
Bado wewe, si alisikia makelele.
Baada ya kuona ule mziki unaendelea pale ikabidi
Yeye alijua kabisa ni nyumba ya msiba, kwa hiyo labda ameshadondoka mwingine na mlengwa ni mimi.
Kumbe alikuja kwa sababu alikuwa na majibu yake.
Ndio. Na mlengwa ni mimi, swaliona nimerudi, kwa hiyo napepesuka, ni nyumba jirani tu. Kwa hiyo akajua hiyo sauti, na mama ndio alikuwa kapaza sana sauti, akajua tayari mpango umetiki. Akaja akakuta simba wa kabila la Yuda
Anaunguruma humo ndani,
jiwe kula pembeni, niko ambaye niko Jehova acha. Mama akadondoka akaondoka. Sasa mimi nimetoka huko kwa katekista, nimerudi nyumbani, nikamwambia mama, usiogope, Mungu amesikia kilio chako, lakini hata upepo ukipiga nadondoka
jinsi ulivyokwisha,
jinsi nilivyokwisha. Yule mzee ilipita kama wiki, mzee wangu akapata taarifa, akaja kwenda kwa wajomba, ndiko walionichukua, akasema kwamba hapa alitoroka. Hawakumwambia mkanda, alitoroka. Kwa hiyo akaja sasa kudhibitisha kwa mama, akanikuta, kakuta na chale bado mbichi na nini. Nikamwambia mimi nilitoroka kweli. Sikuambia kuwa nimefukuzwa. Kaambia nilitoroka kweli kwa sababu alikuwa ananipeleka kwa mganga wa kienyeji. Akaniambia mwanangu, usiogope. Alikuja na gari Suzuki. Akamwambia mama, kuanzia leo namchukua mwanangu. Mama akaambia kwako ndiko alikopatia uponyaji, nenda tu. Kwa hiyo nikaondoka na yule mzee. Nilipofika kwa yule mzee tulikaa kama mwezi mmoja, ndio nikasikia sasa mdogo wangu amefariki.
Kwa hiyo wangapi huyo?
Wa sita.
Wa sita. Na ni nini? Kichwa.
Kichwa.
Vichwa tu vinaondoa.
Huyu alikuwa anaumwa kichwa, damu zinatoka puani. Kule kwetu Ni wa kiume.
ni wa kiume.
Damu zinatoka puani. Kule kwetu kuna lugha, kuna msemo unaitwa ni nini kwa Kiswahili kizuri, yani wakuta
Taja tu Kilugha.
Kilugha. Kilugha watia
Wagogo wanakusikiliza.
Hii lugha ngumu sana. Watia mafunuhula. Mafunuhula. Yani damu ya puani inatoka, lakini hawa Wagogo wananielewa vizuri. Mafunuhula yani damu inatoka ila imeganda. Kwa hiyo ilikuwa inatoka damu puani mbichi, alafu imeganda. Akafariki. Huyu hazikupita hata, yani anatoka kambini kwenye kambi la ng'ombe, anafika tu nyumbani, mama damu zinatoka, damu zinazidi, bleed inazidi, akaja akafariki. Mama akakataa nisiambiwe mimi, sikuambiwa. Wakazika. Haikupita muda mrefu mzee akanishauri kwamba sasa unataka nikufanyie nini wewe mwanangu, kwa sababu tayari una nguvu na nini, unataka nikufanyie nini? Na miaka 17 huko 18 huko, Nimeshalikava miezi michache imeshapita, lakini sina taarifa mdogo wangu amefariki.
Wakati umeshaanza kulikava kidogo sasa kidogo.
Nikamwambia mzee, katika vitu vyote ninavyopenda mimi napenda kusoma. Akaniambia umechagua fungu jema. Akanitafutia shule moja Dodoma. Ipo Nkuhungu kule, ni shule ya sekondari kwa rafiki yake, ni private. Nikaanza kwenda kusoma. Kwa hiyo mimi naanza form 1 na miaka 18.
18 naanza form 1.
Naanza form 1. Kwa hiyo nikawa naishi kwa rafiki yake, naenda shule kwa gari ya rafiki yake. Kwa hiyo nikawa kama mtoto wa pale. Na yule rafiki yake mke wake alikuwa mwajiriwa Mwanza. Kwa hiyo alikuwa tu na binti wa kazi na mtoto wake mmoja wa kiume mdogo na mimi. Kwa hiyo aimidiwe Mungu, nikafanywa kama mtoto wa familia.
Kwa hiyo nikaanza kusoma, nikawekewa tuition, nikawa nasoma na nini, lakini mzee analipa ada vizuri tu, mzee wangu analipa ada. Kwa hiyo nikaja nikafika form 2, nipo kwa yule mzee, likizo ya form 2 nikarudi kule kwa mama. Kurudi kwa sababu walienda kule kunifuata, mzee akaniambia hata kwangu alitoroka. Baada ya kujua ile situation, wakinichukua na nipeleka kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ikawa kesi kwamba nimepotelea kwa yule mzee, wakamshtaki yule mzee.
Oh, yeah.
Wajomba zangu hapo. Kwa hiyo mzee kwa kuwa ni mtu anayejitambua na nini, hakuniambia, aliona kuwa ataniondoa kwenye mudi ya kusoma. Kwa hiyo akawa anaendelea na hiyo kesi. Kesi ilienda mahakamani kabisa. Mahakama ya mwanzo ilienda kabisa. Na mzee akasema kwamba mimi nilifanya kwa sehemu, na yule ni mtu mzima na miaka 18, aliniaga kuwa anataka kuondoka na akaondoka. Kwa hiyo mzee alishindaga kesi kwa sababu ya umri wangu unaruhusu.
Kwamba umri wako ni maamuzi.
Kumbe Amenipeleka wapi?
Shule.
Shule. Na mzee anaendesha kesi, haniambii kuwa anaendesha kesi. Na anakuja kila baada ya mwezi, kwa mwezi anaweza kuja mara mbili kwa sababu alikuwa na biashara zake kule. Haniambii kuwa ana kesi, haniambii kuwa mdogo wangu amefariki. Ila mama alikuwa ameambiwa kwamba nimepelekwa shule. Kwa hiyo alikuwa anajua ni mama tu peke yake. Nikadumu kule mtumishi wa Mungu mpaka nilifanikiwa kumaliza form 4.
Okay.
Na nilivyomaliza form 4, nakumbuka nimemaliza form 4 na miaka kama 23.
23.
Mwaka 2000 mimi ndio namaliza form 4 na uzee wote.
23
23 ndio namaliza form 4. Nilifaulu. Mimi cheti changu ninacho hapa, nilipata division 1 ya 16.
Wow.
Kwa hiyo nikarudi kwa yule mzee. Kurudi kwa yule mzee ndio akaanza kuniambia kwamba mdogo wako alifariki na sikuwa na sababu ya kukwambia. Kwa sasa, kwa sababu ni mtu mzima, unaweza kufanya lolote unalotaka wewe. Nini unataka? Nikamwambia mzee, mimi nampenda mtu mmoja anaitwa Ezekiel Malongo, nataka niwe mtangazaji.
Enzi Ezekiel Malongo.
Enzi za nilikuwaga namsikiliza sana akitangaza mpira yale machachali na nini. Mzee akaniambia hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na yule mama mke wa yule mzee alikuwa akiniona, ananiambia naiona maiti inayetembea, hakika Mungu wewe ni Ebeneza.
Mke wa yule mzee ambaye
Mke wa yule mzee. Kwa hiyo mimi sadaka yangu ya shukrani nilitolewa na wale wazee, ya kupona, ya kumaliza form 4 nilitolewa na wale wazee. Hata nikuonyeshe picha zangu hizi za mahafali, hakuna mama, hakuna kaka, hakuna baba. Yupo yule mzee, yupo na yule mama, ndio wazazi wangu mpaka leo, mpaka kesho. Ndio wazazi wangu.
Na mnawasiliana nao?
Hata leo nimeongea naye, kanipigia saa 11 alfajiri. Kulikuwa na issue moja tulikuwa tunaongea, kwa sababu mimi sasa ni kuhani na mimi nimegeuka kuwaombea.
Mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu Sospeter Jonas ambaye niko naye na unaendelea kusikiliza ushuhuda wake katika Kuelekea Yeriko. Bila shaka unaendelea kubarikiwa. Tuende kwa mapumziko mafupi alafu tarejea baada.
Yani karudi mzee akaniambia tena, akaniambia wewe ni mtoto wetu katika watoto wetu. Hatujakuzaa kimwili, tumekuzaa kiroho. Na umerudi sasa, nini unataka ufanye? Nikaambia mzee, mimi nampenda Ezekiel Malongo. Nataka niwe mtangazaji. Akaniambia sasa kama unataka kuwa mtangazaji, tukamliwaze mama kwanza. Kwa sababu ni miaka kama 4 na miezi sijawahi kuonana na mama. Kwa hiyo twende. Kwa hiyo tukawa tumeondoka na mzee na mama, tukawa tumekuja Mpwapwa, kijiji cha Msagali. Sasa nina afya njema, yani nina afya iliyoimarika, afu yani nina nguvu, alafu nimechomekea vizuri kabisa. Kwa hiyo nimefika pale, Watu wote walishangaa kwa sababu mama alitunza ile siri kwamba mimi nimepotea. Kwa hiyo nikafika pale nikawasalimia ndugu na nini na nini. Kwa hiyo mzee akaniambia nini unafanya? Nikamwambia acha nimliwaze liwaze mama hapa, na mzee akawa naamini kwamba mimi sasa nimekava na naweza kujisimamia kwenye maombi na nafanya kila kitu. Na yeye alikuwa na safari ya kupitiliza kwenda Dodoma.
Okay.
Akasema kwamba nikitoka Dodoma nitakupitia ili sasa turudi Tubugwe, alafu aone namna gani ananisaidia niende chuo. Kaambia sawa. Ilikuwa mwezi wa 11 kipindi hicho. Kwa hiyo nikawa nipo pale. Sasa usiku nikawa naenda hiyo hiyo siku nikawa naenda kambini sasa kwenye mifugo, kwenye ng'ombe. Kwa hiyo naenda namfuata mama kule, ameenda kukamua maziwa. Kwa hiyo namfuata mama, nipo na ndugu zangu fulani. Tumefika kwenye poli fulani hivi, mawe yakaanza kurushwa. Mawe pa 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 pa.
Yanakotoka?
Yani yanatoka pembeni, watu sehemu kama tatu yanatoka. Ah, haya mawe ya nini? Kwa hiyo kila mmoja akaanza kukimbia kivyake. Kwa hiyo kukimbia, mimi nikakimbia sehemu moja mashariki kule. Ndio nikaenda kukutana na watu hawa wawili. Nilivyokutana na wale watu wawili ndio wakanipiga kisu. Ndio hiki kovu nalo kuanzia hapa mpaka hivi. Pigwa kisu.
Baada ya kukimbia yale mawe.
Kukimbia yale mawe. Kumbe walitaka kututawanyisha kwa mfano. Walikuwa
mtu kutoka sehemu ambayo hujua kushangaa kisu.
Yaani mimi nilikokuwa nakimbilia ndiko aliko. Na sikujua kuwa mawe yanatoka, kwa sababu yanatoka huku, yanatoka huku, yanatoka huku. Kwa hiyo kila mmoja anakimbia kuokoa uhai wake. Kwa hiyo nikaja nikapigwa kisu.
Kovu nalo mpaka leo.
Baba ni kubwa. Nikumbushe nikuonyeshe. Nikalala pale.
Ukaanguka chini.
Nilichosikia kwamba amekufa. Wakasema huyu amekufa. Nikapigwa panga hiyo.
Wakakuongeza panga lingine. Ile kovu.
Ili.
Hebu onyesha mtazamaji.
Ili hapa hii. Pigwa panga hiyo. Kwa hiyo huku utumbo chini, huku panga. Nililala pale pale. Kwa hiyo wale ndugu zangu walivyokimbia,
huku tumbo ulikuwa unatoka kabisa.
Brother. Walivyokimbia hawakwenda kusema kwamba tumepigwa na mawe au nini. Walikimbia tu wao, kufika mbele yale mawe yakafanyeje? Yakakoma. Unaona? Wakajua tu na mimi labda nimekimbia nimeenda wapi, afu walikuwa wadogo kwangu, yani ni watoto walikuwa wananipeleka kambini kwa mama. Kwa hiyo nililala pale na kulikuwa upepo mkali na nini. Alfajiri kule kwetu ni makambini, ng'ombe huwa zinaondokaga kwenda kuchunga, kwenda kunyweshwa maji. Kwa hiyo ndio nikaja kuokotwa na hao Wamasai. Kwanza nina miaka 4 sipo. Kwa hiyo wale wafugaji, si unajua mambo ya kuhamisha, wale walikuwa wageni hawanijui kabisa. Kwa hiyo akawa anasema tu mtu kafa, mtu kafa, mtu kafa, mtu kafa. Ndio watu tena alfajiri wanaenda huko makambini kukamua. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anapita pale, ni nani, ni nani, ni nani. Ndio akaja kuona ni mimi. Wakaenda kumwambia mama na kaka zangu. Kwa hiyo mpaka naenda hospitali wanajua nimekufa, nimefungwa. Yaani utumbo ulirudishiwa, alafu nikafungwa kanga. Kwa hiyo tena kwa kutumia mkokoteni wa ng'ombe, mkokoteni wa ng'ombe
ndio uliwekwa,
hamna gari kule. Kwa hiyo nikatumia mkokoteni wa ng'ombe kama kilomita 3 ndio wanaenda kupata gari. Napelekwa hospitali ya wilaya Mpwapwa.
Kufika pale mimi wakasema huyu amekufa. Wakasema unajua sheria ya mtu hata kama kafa lazima ashonwe. Aende ameshonwa. Kwa sababu alinifikishia fieta. Dokta mmoja akasema mbona kama ana hema? Wakasema hata kama ana hema kwa hii hali ya utumbo. Elewa nipigwa saa 2 usiku, nikuja kupatikana saa 11:30. Huku nimevimba ambaye sitamaniki. Mimi utumbo wangu ulisafishwa. Umesafishwa mimi utumbo wangu. Operation yangu niseme amefanya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo wakashona pale wakasema huyu kama ni mzima. Akajitolea dokta mmoja, namkumbuka kama sikosei, siji Bayo, jina la kwanza silikumbuki vizuri. Akasema huyu ni mzima. Kwa hiyo ndio akanifanyia mimi operation yule dokta, huku na huku tumboni,
Ili kuweza kurudisha ule utumbo mwingine ndani.
Utumbo ule. Wanabishana, haiwezekani mtu wa namna hii kupona. Kwa hiyo nikasafishwa, nikafanya kila kitu, nikashonwa. Kwa hiyo fyeta mimi nilikaa, niliingia saa 2 ndio wanafika hospitali, natoka saa 11 jioni.
Kuingia saa 2 anatoka saa 11 jioni, yuko theater. Mtumishi, hebu kwa leo tuishie hapa. Story bado ni ngumu. Ni ngumu, lakini naamini uliletewa jaribu kwa sababu ulikuwa una jambo zito ambalo ulibeba, una kusudi zito ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kwa vita vilikuwa vinatokea, shetani alijaribu kupambana na kusudi lililoko, lakini hatimaye alishindwa. Nikupe pole sana. Tuishie hapa.
Amen.
Tutaendelea wiki ijayo kipindi kingine cha Kuelekea Yeriko. Mungu akubariki sana. Mtazamaji, naamini umeguswa, unatamani endelee, lakini muda nao ni ukuta. Tukishindana nao haitawezekana. Nikushukuru tu kwa kuwa pamoja nasi kwa muda wote huo. Amezungumza kwa uchungu sana kiasi kwamba hata mimi nilikuwa nikitafakari, nafika mahali na hama kabisa katika kuweza kutafakari juu ya ukubwa wa jaribu ambalo alikuwa anapitia. Lakini naamini kupitia jaribu hili kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anazungumza nawe juu ya lile ambalo wewe unapitia kwako, na ukajiona mpweke kwamba kwa nini Mungu anaruhusu hata hilo jaribu lije kwako. Jua una jambo kubwa ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ndio maana hilo kusudi ulilobeba linapigwa vita. Yote haya endelea kujifunza kupitia Kuelekea Yeriko hapa Upendo TV, amani kwa wote. Kwa niaba ya Daniel Mwakihaba, mimi ni Obedi Kikao. Unaweza kutembelea kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye Twitter, natumia jina la MC Kikao Obedi. Au unaweza kumtembelea Dan ukamfollow kwa jina la Dan Mwakihaba. Lakini zaidi tembelea Upendo Media kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye YouTube, Upendo Media au Upendo TV, na ukatufollow kote huko, ukafuatilia vipindi hivi vya Kuelekea Yeriko, hata vya nyuma pia ukajifunza mengi. Hadi wiki ijayo, mtumishi, tumwache na wimbo gani ambao ungetamani tuweze kumwacha nao?
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda hakujali udhaifu wangu.
Wow.
Oh, shakaya.
Endelea kubarikiwa na wimbo huu ambao mtumishi wa Mungu ametoka kuimba sasa. Najua nawe pia utakwenda kubarikiwa nao. Amen.